Leo tumekuwa na siku ya kipekee sana na ya kihistoria kwenye usharika wa Newland ambao ni sehemu ya jimbo la Kilimanjaro Kati ambalo ni sehemu ya Dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Semina ya wanaume na hii imeandaliwa na idara ama tuseme ni umoja wa wanaume wa usharika wa Newland, na ilikuwa na jina maarufu kama siku ya nyama choma. Sasa ukisikia jina hilo utafikiri ya kwamba ni siku ambayo watu wanakaa mahali wanachoma nyama, lakini ilikuwa ni niseme ni ubunifu wa kipekee ambao idara hii umefanya wa kuweza kuwavuta wanaume ili waweze kuja kusanyika pamoja na kupata mafundisho mbalimbali. Na kwa kweli imekuwa ni siku ya kufana sana ambayo hata sisi ambao tumealikwa kuwa wawezeshaji hatukutarajia kuona kitu kikubwa cha namna hii. Hata hivyo tumeona wanaume wamefundishwa. Tulikuwa tuna mada kubwa mbili, moja ya mwanaume kujitambua, kuzingatia lile somo ambalo tumelisikia ambalo Daudi alikuwa anamuasa mwanae Suleiman kwamba ajionyeshe kwamba yeye ni mwanaume, na kujionyesha kuwa mwanaume kama tulivyofundishwa na mchungaji msaidizi askofu ni kule kuwa hodari, na kuwa hodari kulingana na mafundisho yake alivyotoa ni ule uwezo wa kufanya mambo ambayo wengine hawathubutu kuyafanya. Na mojawapo ya mambo ambayo amesisitiza sana ambayo mimi pia amenisaidia na amenibariki ni kule ambapo wanaume wengi wanakaa mbali sana na kanisa. Na hata ukiangalia kwenye jumuiya zetu wanaume ni wachache, kwenye ibada ni wanaume ni wachache, kwenye makongamano ya maombi na maombezi wanaume ni wachache, mikutano ya injili kadhalika. Kwa hiyo uhodari ambao Daudi alimwambia mwanae Sulemani ni kule kuwa hodari katika kumcha Mungu, katika kumwabudu Mungu, kitu ambacho inaonekana wanaume wengi ni kama kitu ambacho ni cha ziada, si kitu cha muhimu sana. Ndio maana wengine wanatokeza mara chache ama wengine hawatokezi kabisa, na wewe unashahidi kwamba wanaume wengi wako nyumbani hawajitokezi kwenye makanisa yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ameli inspire sana, amefundisha sana watu wetu. Na mimi naamini kwamba lile kundi dogo ambalo limesikia mafundisho haya linaweza kuleta mageuzi, mabadiliko makubwa sana ambayo yanaweza kusaidia kwenye kanisa la Mungu. Lakini mada ya pili ilikuwa ni uchumi imara kwa mwanaume unasababisha au unasaidia, unafanya familia salama. Maanake ile financial security inaweza kuwafanya familia ikawa imara. Na hata hivyo kwenye habari ya uchumi bado swala la kumcha Mungu ni kipaumbele. Maana kusoma Zaburi ya 128 inasema, heri mtu yule anayemcha Bwana, hakika kazi ya mikono yake ataila. Hii ni kusema kwamba mtu akimcha Mungu anaweza kufanya shughuli za kiuchumi na akazifanya kwa faida, asipoteze mapato yake, lakini aweze kuzalisha na kusababisha familia yake ikawa na uhuru wa kiuchumi. Na uhuru wa kiuchumi ndio ambao kwa kweli ni mustakabali wa familia nyingi, na familia nyingi zina struggle sana kujipatia uchumi. Na kwa bahati mbaya soko la ajira limebana sana, liko very slim, na kwa bahati mbaya watu wengi na wanaume wakiwemo wana mawazo ya kutafuta kazi ili wapate kipato, kutafuta ajira ili wapate kipato badala ya kutafuta kazi. Na kwa kweli ajira ni chache, lakini wasomi ni wengi. Kwa hiyo ni nani atapata ajira, ni nani ataachwa kupata ajira? Kwa hiyo ni muhimu sana mwanaume yeyote ajue ya kwamba security ama ulinzi wa familia yake unatokana na kazi za mikono yake. Kwa hiyo anapaswa kujiongeza kwa kutafuta fursa za halali na kujishughulisha na kufanya juhudi ya kupata kipato kitakachosaidia katika kuendeleza familia yake. Na Biblia inasema vizuri, Paulo amemwambia Timotheo kwamba mtu asiyefanya kazi, mtu ambaye hatunzi familia ya kwake, hasa watu wake wa karibu, kwa kweli ni mtu mbaya, kama vile mtu zaidi hata mtu ambaye hana imani. Kwa hiyo kazi ya kulea familia kiuchumi, kiroho, kiakili, kimwili ni jukumu la mwanaume akishirikiana na mke wake. Of course yeye ndiye kiongozi wa familia, kwa hiyo anapaswa kwa kweli kuwa mstari wa mbele. Na yeyote ambaye anamcha Mungu, hata kama kuna upungufu wa ajira, Mungu atamuonyesha Njia za kupata kipato, maana maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na ili kujipatia uchumi imara lazima upate maarifa, na bila hivyo kwa kweli maisha yatakuwa si maisha mepesi. Kwa hivyo kwa kifupi niseme hawa wanaume waliweza kujitokeza leo, ingawa ni wachache, lakini wanaweza kuwa kama kundi dogo litakaloleta mageuzi katika usharika, lakini pia maeneo mengine nje ya usharika. Kwa mimi ni matumaini yangu makubwa kwamba sharika zote za jimbo zitapata nafasi ya kujifunza kupitia usharika wa Newland ambao wameweka semina hii ya kipekee ambayo imekusanya wanaume na wanaume wamepata masomo.